Na tuliishi katika mazingira magumu kwa sababu pale kijijini ilibidi tufanye siri kubwa sana, wasijue kama tuna mgeni, kwa sababu tuna kawaida pale kijijini kuwa na hesabu ya kujulikana ni wakazi wangapi wako pale. Tumeishi naye pale yule kijana, na baada ya kuwa amepata fahamu akawa na tatizo moja kwamba ana kumbukumbu, ajui anaitwa nani, ametokea wapi, wala amefikaje pale.
Nandy mwenyewe yupo hapa na anaweza akazungumza, sijajua na yeye anafikiria nini katika hili.
Nandy, meneja yako ameamua kukutupia mzigo.
Sijui. Unajua nahisi kama itakuwa ni haraka sana. Nisije nikaharakisha kutoa nyimbo zangu alafu matokeo yakaja tofauti, labda naweza kapokelewa vizuri au labda sipokelewe vizuri.
Bora umefika. Nilikuwa na muintroduce Kibibi kwa Ruki.
Nimekusikia vizuri sana. Idris, huyu ni nani? Na kwa nini ufanye maamuzi bila kutushirikisha sisi?
Kibibi, unaweza ukanisubiri kwenye gari.
Sawa. Pamoja na mtoto. Hey, that's good news.
Guess what? Guess what? Good news! Good news! Wewe unaingizwa kwenye mtego na wewe unakubali tu kirahisi rahisi. Huyo mtu awe anakumbuka, akumbuke sasa hivi, akumbuke mwezi ujao, akumbuke tarehe gani, lakini unaingizwa kwenye mchaka na wewe unalikubali kirahisi. Kwa nini ufikirie wewe? Nakwambiaje au nikueleze vipi? Mara ngapi nikwambie kwamba utumie hata akili? Eh? Anakukamata na anakutia kwenye kikaango huyo. Utakaangwa, utakaangwa kama vile anavyokaangwa nani wale, sijui pweza, sijui wanyama gani, sijui wadudu gani, utakaangwa hivyo hivyo. Na supu yako nahisi ni mbaya kabisa, haitumiki.
Na ya kale
Devi, tusipoteze muda kuongelea mambo ya kale. Nimekuita hapa kuja kukupa tafasiri ya maisha yako ya baadaye.
na kusikiliza.
Kabla sijafungua kinywa changu na kutaka kukueleza, usije hapa bila wito wangu. Ukitaka kuja hapa, Doris atanipa taarifa. Tumeelewana?
Nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Nitakachokueleza hapa ni chako. Hata ukitaka kumweleza mtu mwingine hutoweza.
Ina maana siwezi kumweleza hata ndugu yangu yoyote wa karibu?
Haswa hao ndugu zako ndio maadui wako. Elewa adui yako bado yuko nje na umemkaribisha, yuko karibu na wewe.